Faida ya kwanza ilikuwa kwamba jibu la upole linageuza hasira. Ya pili nilisema kwamba jibu la upole linasaidia mawasiliano kuendelea. Na ya tatu nimesema kwamba jibu la upole linaleta heshima kwa wanaozungumza. Nilisema mnaweza kuongeza faida zingine, sababu kitu kizuri kina faida nyingi. Tunaweza kuongeza faida zingine. Mungu atusaidie tunapozungumza, tunapoulizwa, tutoe majibu ya upole. Katika unyumba wetu, mahali pote tunapopita, mahali tunapotumika, tunapoulizwa kitu fulani, tuweze kutoa jibu la upole. Litatusaidia kuepuka hasira, litatusaidia kuendelesha mazungumzo na litatusaidia vile kuleta heshima kwa wale ambao tunazungumza nao. Mungu